Fahamu nani ni nani,
Kwa hiyo ndio sanaa nikaanza hapo. Shilingi 10,000 ndio iliniingiza katika sanaa, na nikacheza hicho kipande kidogo cha kumuiba bibi harusi.
Adam, unajua the move unavyozifanya, vitu unavyovifanya, wakati mwingine jinsi unavyoongea, akili yako ilivyo, you can be a very good actor, you can be a very good one. I look at him nikaona, ah, man.
ametoka wapi
Mrisho Mpoto. Mrisho Mpoto ni mtoto ambaye anatoka katika ukoo wa chifu mmoja anaitwa Chifu Mpoto, ambaye yeye ni mwenyeji wa kule Songea, katika kijiji kimoja kinaitwa Mchomoro.
na yuko wapi katika ulimwengu huu wa sanaa. Star Talk tunakupa zaidi. Karibu kwenye Star Talk, mahali ambapo utafahamu nani ni nani, ametoka wapi na yuko wapi katika ulimwengu huu wa sanaa. Katika makala zetu tunajaribu kumuonesha msanii kwa undani zaidi na pia kumweka karibu yako ili uweze kumjua na kuelewa kazi ifanyayo na mwisho kutambua mchango wake katika jamii. Kuna mambo mengi ambayo wahusika hupitia au hufanya ambayo yamekuwa ndio chanzo cha usanii au ndio chanzo cha kuuvaa wahusika walionao. Katika kipindi cha leo tutakuletea wasifu wa msanii ambaye anatambulika kitaifa na kimataifa kutoka Tanzania katika sanaa za jukwaani. Ukiongelea sanaa za jukwaani kwa Tanzania au Afrika Mashariki, au ukiongelea wasanii wanaofanya sanaa za maonyesho, hauwezi kumsahau msanii aitwaye Mrisho Mpoto.
Nilikutamani nikakwambia nitakueleza mwanangu, nitakuita Mukuma. Titi la mama ni tamu hata likiwa la mbwa. Kiswahili na hadhimu sifayo inayofimwa kwa wasiokufahamu ni imbe ilivyokubwa toka kama chemchemi furika palipozibwa toka kama lizamu yuko ikifurika. Mfano wa Zamzamu.
Mjomba iye, iye, mjomba iye.
Mjomba, tazama kule, ile ni shule na yule anayegawa visheti pale ni mwalimu.
Mrisho Mpoto ni mmoja wa wasanii wakongwe kidogo, si sana katika fani ya maigizo jukwaani, lakini utongoaji wa mashairi ukiwa ndio fani yake kuu, yaani kwa lugha nyingine anajishughulisha zaidi na sanaa za simulizi.
Jahazi. Ah, jahazi.
Watu wengi huwaza, hujiuliza ni sanaa gani haswa ambayo Mrisho Mpoto anafanya, na labda ni vipi waweza kueleza kipaji hiki cha kipekee.
Nitaongeza pigo moja kwa heshima yako jahazi. Nitarefusha kiitikio kiwe tuzo yako jahazi.
Lakini kabla hatujaanza kuielezea sanaa ifanyayo na kumfahamu kwa undani zaidi, Mrisho Mpoto ni nani na anaundwa na nini?
Mrisho Mpoto anaundwa na kazi za fasihi. Mimi ni mtu wa sanaa za maonyesho. Mimi ni performer. Kwa hiyo unapozungumzia mtu wa sanaa za maonyesho, tunazungumzia muigizaji, mcheza ngoma, poetry, lakini mimi kabisa ni mshairi. Mimi napenda sana, mimi ni poetry, mimi napenda ushairi, ni muigizaji. Na pia kama unapozungumzia muigizaji pia ni director na nafanya kazi za sanaa katika nchi yetu ya Tanzania.
Akikulia katika mazingira ya kisanii, Mrisho Mpoto ameweza kufika mbali katika kuendeleza kipaji chake cha kipekee, akiwa kama mshairi wa Kiswahili, mwigizaji na pia mwongozaji wa filamu. Mpoto amekuwa kinara katika fani hizi. Basi kijana huyu ambaye amekuwa nyota na anayefahamika kwa muda mrefu kwa kazi za kipekee na mambo mengi ya kufurahisha, ni wapi amerithi kipaji hiki?
Mrisho Mpoto ni mtoto ambaye anatoka katika ukoo wa chifu mmoja anaitwa Chifu Mpoto, ambaye yeye ni mwenyeji wa kule Songea, katika kijiji kimoja kinaitwa Mchomoro katika wilaya ya Namtumbo, ambayo sasa hivi ni wilaya mpya. Baba yangu mimi ni Mzee Mpoto, yeye alikuwa ni mwenyekiti wa CCM kipindi hicho cha miaka hiyo ya Nyerere, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Songea, na alikuwa wa wilaya, ni mtu ambaye amefanya kazi karibu sana na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo yeye ni mwanasiasa. Na baba yangu mimi ali baba mwenye wake wasiopungua 12, na ni baba ambaye asiyepungua watoto wasiopungua.